Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa mnaonifuatilia katika channel ya Nabii wa Ishara Tanzania, YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Mungu awabariki sana. Zaidi niwakumbuke watu wa timu ya Nabii wa Ishara Tanzania Partners mlioko mataifa mbalimbali na timu iliyoko Tanzania, kazi yenu ni njema. Bwana awabariki sana kwa ajili ya utumishi mkubwa uliotukuka ambao katika huo kazi ya Mungu inaendelea. Bwana awabariki sana kwa ajili ya kuchangia huduma hii kupitia timu ya partners katika group letu la WhatsApp. Mungu aendelee kuwainua na kuwatia nguvu. Nimekuja nikiwa na taarifa kwa ajili ya waombaji, maana nabii yeye kazi yake ni kutoa taarifa. Nilikuwa katika ulimwengu wa roho siku ya leo, katika ardhi ambayo sikuifahamu ni ardhi ya taifa gani, lakini kumetokea tetemeko ambalo nimekuwa sina budi kuleta taarifa zake. Kumetokea tetemeko ambalo limetia wasiwasi sana katika ulimwengu ule wa roho, na nimesikia sauti ya Mungu ikinisukuma niseme, nikinyamaza likitokea nitakuwa ni mimi ni miongoni mwa watakaowajibika kwa sababu ya kutoa taarifa. Kwa sababu hiyo niseme, omba dhidi ya tetemeko la ardhi linalotaka litokee. Huenda ikawa ni ndani ya majira matatu kutoka sasa, siku 3 mbele, wiki 3 ama miezi 3, ndio majira matatu ndani ya mwaka. Kwa hiyo omba Mungu aepushe Tanzania yenyewe, Mungu aepushe Afrika na Mungu aepushe nchi hiyo ambayo sikuweza kuielewa ni nchi gani, na hilo tetemeko lisiweze kuleta maangamizo ya kuua watu. Nimeleta taarifa hii ili kwamba uingie katika maombi, kwa sababu kuna mambo ambayo huwa naamua kunyamaza, matokeo yake yakitokea yanaleta madhara makubwa sana, nami huwa najisikia hukumu kwamba kwa nini sikuweza kusema. Unafahamu mtu aliyeitwa kuwa nabii kweli kweli huwa ni hatia kubwa sana kutokutoa taarifa ya jambo ambalo amepewa taarifa aweze kulisema. Kwa sababu hiyo, Mungu ambaye amenipa hiyo taarifa amenisukuma niweze kulisema ili at least waombaji waweze kutoa sauti yao na liweze kukemewa. Ikiwa unahitaji ufafanuzi zaidi, sitakuwa na ufafanuzi zaidi, lakini huenda nikawa na neno la namna tu ya kuomba watu waombeje kama ni waombaji. Bwana wabariki sana kwa mahitaji yako binafsi ya kinabii ama maelekezo juu ya hali yako ngumu unayopitia, wasiliana na Nabii wa Ishara Tanzania. Niko hapa Dar es Salaam Mbezi, kanisa lipo daraja la Blue, lakini mlioko kule Tanga ofisi zangu zipo pale Mwakizaro katika kanisa ukumbi wa Lango la Baraka, ambao kazi inaendelea vema pia. Mungu awabariki sana wote mnao nifuatilia. Mungu awabariki zaidi wale mnaochangia huduma hii kupitia group la Nabii wa Ishara Partners toka Tanzania, mataifa ya Kenya, Zanzibar, Ulaya, Marekani na kusini mwa Afrika. Mungu awabariki sana kwa kusimama na madhabahu hii. Bwana watie nguvu katika yote. Mbarikiwe na tuonane katika mambo mengine. Kwa heri.